Unapowahudumia watu vizuri, upo kwenye ibada. Sasa fikiria ni masaa mangapi ya kazi tunayapoteza kama hatujaweka nia hii na tukafanya hii ibada kisawasawa. Kwa hiyo niwaombe sana, kuna mambo mengi ambayo kwa kweli yataweza kutusaidia kama tukiweka hii shift na kuredefine ibada kwamba inajumuisha na kazi. Kazi yote halali ni ibada. Kwa hiyo sasa tuwe na hiyo slogan kwamba kazi ni ibada. Lakini si kazi tu, tukirudi kwamba kwa sababu lengo ni kumwabudu Mungu, na nimesema ni rituals na matendo yote yanayofurahisha. Hapa wote ni wakubwa, nyinyi wote probably mmeshaoa na wengine kuolewa, labda kama wapo ni wachache, na wale ambao bado hawajapata wenza, naombea Mwenyezi Mungu awajalie mpate wenza ambao mtaendana vizuri. Kingine ambacho hamkichukulii kama ni ibada, hata mahusiano yenu ndani ya ndoa, mke na mume, kitendo kile kinachoitwa cha ndoa, mjue kwamba mko kwenye ibada. Na ukishakifikiria kama ni ibada, utaanza kukifanya tofauti, si ndio? Ibada za usiku mostly hizi. Kwa hiyo, na ukitaka kujua kama hii ni ibada, ukifanya nje ya utaratibu wa ndoa, dhambi, si ndio? Ile ni amri ya ngapi? Ya sita. Amri ya sita. Huku Waislamu wanaambia usiikaribie kabisa zinaa. Sasa kama unakatazwa nje ya hiyo institution ya marriage, ndani yake ukikifanya huko kwenye ibada. Kwa hiyo ndugu zangu, yani unaona sasa kwamba ibada ni kila kitu tunachokifanya ambacho kinamfurahisha Mwenyezi Mungu. Na unapomfurahisha mke wako, mume wako, na Mwenyezi Mungu pia anafurahi, kwa sababu ndo anataka muwe wenye furaha ili muweze kumwabudu vizuri kwenye hizo nyingine pia. Kwa hiyo kuanzia sasa, kama mlikuwa hamjui, mkachakarike vizuri huko majumbani kwenu, msende kuonyesha ufundi kwenye michepuko, mnaingia kwenye dhambi. Hebu fanyeni hii ibada kisawasawa. Tumekubaliana? Na hili la elimu sasa, sinaona niko bias kwa sababu ni Muislamu, mafundisho yangu kwa sababu nayatoa kutoka huko. Amri ya kwanza aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni soma. Umuhimu wa elimu unakuja. Kwa hiyo hapa mpo, ndo maana nikasema mko kwenye ibada. Yaani Mungu hataki aabudiwe kiujinga ujinga, yani ukiwa ignorant lazima ujue. Hata kama unaenda kwa mfano zile nyimbo wanaoimba kanisani, si lazima ujue, lazima utajifunza. Kama ni kuswali lazima ufahamu unatakiwa usome nini, unatakiwa ufanye preparation gani. Kwa hiyo tukichukulia, tukirudi sasa kwenye concept yetu ya kazi ni ibada, tukirudi huku ili iwe proper ibada, ina maana lazima wewe kazi yako utataka uijue properly ili uifanye vizuri, uwe umekidhi kwamba unafanya sasa ibada kisawasawa. Yaani tukienda hivyo utakuwa hata na minimum supervision. Sasa kwenye hili niombe sana, pia kuna swala la usimamizi wa nidhamu. Nidhamu ikiwa haipo, uwajibikaji unakuwa chini, utendaji unakuwa chini. Nitoe story ndogo hapa. Mnafahamu nafikiri kupitia mafundisho ya dini kwamba hapo zamani za kale, wakati Mungu kabla hajamuumba Adam, aliwaambia malaika wake kwamba nataka kumuumba binadamu, nataka kumuumba Adam aende kuwa khalifa, yani msimamizi au mtawala ndani ya dunia. Malaika wakahoji, sasa unataka kuumba kiumbe hichi, kitaenda duniani, kitafanya uharibifu, kitamwaga damu. Sisi tupo tunakuabudu, tunakusifu full time, inakuwaje? Akasema mimi nafahamu ambacho nyinyi hamkifahamu. Adamu akaumbwa, akafundishwa, akapewa ilmu yani ya vitu kuvifahamu. Baadaye wakakusanywa malaika akiwemo ambaye tunamuita sasa Iblisi. Iblisi si malaika, Iblisi ni jini ambaye alikuwa amefikia renki kubwa sana. Alikuwa ni manake ni mcha Mungu kiasi kwamba mpaka aliwekwa level moja na malaika kule. Alikuwa mcha Mungu kisawasawa. Sasa hivi tunamlani, lakini alikuwa ni mcha Mungu mkubwa. Kwa hiyo hata wewe usijivunie sana kwamba umcha Mungu, unaweza ukateleza. Kwa hiyo lazima uwe mindful. Kwa hiyo wakapewa oda baada ya kuumbwa, malaika wakaulizwa, hebu nitajieni majina hivi vitu.
Wakasema sisi hatuwezi kufahamu, tunafahamu vile tu ambavyo umetufundishwa. Adamu akaambiwa hebu wewe, akavitaja kwa sababu alikuwa na ilmu na ameonyesha ile, akataka wampe respect. Kwa hiyo aliwaamrisha wamsujudie. Malaika wakatii, Ibilisi akagoma. Disobedience, kosa la kwanza kabisa. Kwani disobedience ni kosa na yenyewe kwenye utumishi wa umma? Alifanya gross insubordination kwa lugha ya kiutumishi, ndio? Unapewa amri halali kwa mwenye mamlaka ya kutoa amri hiyo, halafu unakaidi. Lakini angalia sasa hikma ya Mwenyezi Mungu. Alichofanya, alimuuliza, sababu yako kwa nini wewe hujasujudu wakati nimekuamrisha? Kwenye utumishi si ndio tunatakiwa mtu akifanya kosa unampa ajieleze sababu yake ili uipime. Akajieleza, anasema mimi bana I'm superior, umeniumba kwa material moto, kwa moto, kutumia moto. Huyu Adamu udongo. Kwa hiyo siwezi kumsujudia kiumbe ambaye ni dhaifu, ametumia material dhaifu wakati mimi niko superior. Ndio ilikuwa sababu yake. Sasa hiyo sababu haina mashiko. Kwa hiyo hatua za kinidhamu zikachukuliwa, waka stripped of all the favors alizokuwa amepata, all the ranks, akalaaniwa na kuwa condemned to hell forever. Ndio atakuwa makazi yake. Sasa badala kuomba msamaha, alichofanya ni nini? Yeye aliomba aruhusiwe kuishi milele mpaka siku ya mwisho. Unajua binadamu na majini wana lifespan. Sisi tunakufa mapema, majini yako ni muda mrefu. Yeye alitaka aishi mpaka ile siku ya tarumbeta linapigwa, yani ndo kiyama. Mungu akamgrant, alafu akaweka challenge nyingine. Mimi sasa hao watu wako